Changanya, kuna nini kwani?
Mwenzio yampenda Muhuni ila tu yogopa kumwambia.
Makubwa Mary wampenda Muhuni. Muhuni atakufaa nini? Kaka yake je?
Ndo hapo sasa, ndo maanake tunkuja kwako tujue kama tutamsaidia vipi rafiki yetu.
La kukushauri mimi sina, sijui nitakushauri vipi.
Nyinyi mbona mwachungulia chungulia?
Ni muno huu unapigana.
Ni huu mbona mwarusha stimu stimu? Mwamjua hapo? Mwenda wapi sasa? Si tena nakujua sio? Nishakuona. Sasa mbona mwashtuka shtuka? Nini mbaya nyinyi? Mnakuja kama mna michecheto michecheto, sielewi mimi. Atokeni hapa basi. Kama mwezi kujieleza.
Karibu rafiki yangu. Mazuri.
Nikwambie basi.
Niambie.
Ile juzi nilikuwa na nilipita kwa nilipita mahali kuna wanaume walikuwa wameketi.
Hapo karibu wale mabodaboda basi hapo.
Hapo kijiweni, sijui kijiwe gani kile.
Hichi cha wavulana kuvuta bangi hapo.
Haya, nikapita sikuwasalimia, jamaa akasimama pale mbele. Mmoja akaja. Dada, mara ho nimekuona umepita bila kumsalimia, mara ho sijui nini.
Yaani ni bora umeniambia. Unajua nini? Unaona hicho kitu hicho hicho ambacho umeniambia hapa sasa hivi. Usizoeane nao, yaani usizoeane, iwe ni mwanzo tena na mwisho.
Mbona
Yaani wale wavulana wana tabia mbaya. Yaani hao, yaani wakiona msichana mgeni si mgeni wa huku si wa huku, wao ni kusimamisha na kutongoza. Kwa hiyo rafiki yangu, acha nikwambie, hao wavulana usiwazoee kabisa. Kwanza usiongeleshane nao,
mtu anaona kama ni waishi.
wasije kukunuka. Kwanza kwani hata hivyo, kwani wakoje? Wezi, unajua wezi, yaani dakika mbili anika nguo tu hapo nje, hakuna kitu.
Sasa niogopesha.
Haya, ila usijali, mwanzo na story basi.
Stori gani?
Oh, hey. Sikosi story huwa. Haya basi, juzi ile tulikuwa nipigieni basi, nilikuwa mahali hivi
Nipe.
Nimetoka kwenye kiduka fulani hivi cha botiki fulani hivi, manguo nakwambia mazuri mazuri. Ah, nitoka basi kurudi zangu nyumbani, kukutana na bonga la handsome.
Usiniambie.
Yaani mvulana aliuteka moyo wangu, yaani kiukweli nilimpenda.
Shasha kuongelesha.
Ndiyo, ashaniongelesha, ila yaani alikuwa kama yuko sawa vile. Aliniongelea, yaani alinijibu kiupole upole. Sasa sikumuelewa, ila
Ni kama alikupenda lakini tu
nakwambia wasema wewe, yaani na matumaini hayo hayo, najua atanitafuta. Yeah, na juzi nikamwona yule beshte yake kumuulizia, nikamwambia sijui nini. Basi hakunipa majibu mazuri, lakini tena yaani alipata tu hali ya ghafla, lakini natumai nitampata, nitakuwa nikitafutia mitaa. Sawa basi, acha niende, nilikuwa napita. Ah, karibu rafiki yangu. Twende karibu tena.
Ah, kaka, unatoka wapi?
Ndio dada, nimetoka matembezi, tembeza tembeza miguu, unajua ni kuzunguka zunguka mitaa.
Kwani hujasahau mita yako?
Hii mitaa naanzaje kuisahau? Alafu isitoshe, unajua mimi ni mkubwa, nizaliwa mbele yake, ndio najua hapa.
Na nyumbani huko.
Na pia hii mitaa mimi nimelelewa huku, siwezi sahau, sio rahisi.
Oh. Basi mimi nilikuwa napita pita kule nasema kakangu, nikakutafuta room mzima sijakuona.
Alafu dada, kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani?
Unajua nilipokuwa natoka huko matembezi na kuja huko, huo mtaa pita, nimekutana na mdada mmoja mzuri, mweusi si mweusi, mrefu si mrefu, alafu mwenye mwendo wa kistaarabu, mwenye nywele za msimamo kiasi, ni kama mfahamu.
Wasichana wa aina hiyo kwa huu mtaa ni wengi.
Kumbe binti leo.
Sasa sijui kama nilikuwa nitaweza kumfahamu sura.
Kwa kweli sikubahatika pia hata kumuuliza jina kwa sababu nilimwona kama yuko kwa haraka. Lakini siku nikikutana naye tena, basi nitajitahidi ili nifahamu jina lake, alafu nitakuja
Au sio? Najua wewe.
saidia mambo yangu tena dada.
Nakuelewa hapo aruki hapo.
Alafu ulikuwa unaenda wapi?
Huku bana kwa pale sokoni kiasi.
Basi acha kidogo nifike pale kwa bwana Jadi, alafu tutawasiliana baadaye.
Basi sawa.
Sawa.
Ni wewe?
Ni mimi, mambo.
Poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa, sijui wewe. Za wapi tena?
Uko poa? Nitoka
Wapi?
Kazini.
Oh, mwanzo nasikia ulipata kazi.
Ndiyo nilipata, lakini kazi yenyewe kubwa, mshahara kidogo.
Du, sasa utafanyaje?
Inabidi nivumilie.
Au sio?
Ndiyo.
Mwanzo nikuulize kitu. Kuna msichana mmoja hivi hapa kwa mtaa, mnene, alafu ana mwendo wa siasa. Hivi unamjua?
Wasichana wa aina hiyo hapa mtaani ni wengi, lakini kuna mmoja anaishi karibu, sio mbali na hapa tulipo.
Anaitwa nani?
Kwa mpole bibi, nitakuambia na nitakupeleka.
Basi twende.
Sawa, twende.
Ni wewe tena. Ile siku nikakuona, leo tena nakuona. Nakuona nini wewe? Kama mtumwa. Mpepo charo wewe. Na nini mtumwa? Haya. Tinta nataka nijichukue mimi, ongea wasemaje?
Yangu ni ile ile nilipungua.
Yako ni gani? Kuna chako yako ni gani? Ha? Hata kunishikashika. Mimi sijakwambia jishikashika, mbona blush hapa? Ongea, wasemaje? Wewe si uongee wewe. Au umetumwa? Ha? Umetumwa. Angalia nguo zake vile. Ha? Ati toka hapa kwanza. Angalie vile. Ah, nimeibiwa. Waizi! Kaka, nisaidie, nimeibiwa naye, nisaidie. Nisaidie, mambo yako naye, nisaidie. Nimeibiwa, uone? Ah, hauoni nimeibiwa.
Wewe dada, vipi wewe?
Unataka nimeibiwa, nisaidie naye. Nisaidie huku. Nini? Nisaidie, twende. Twende. Mwenyewe.
Karibu.
Hebu
Uko na nini kwani wewe?
nimeibiwa. Wamenijia kila kitu, yani nimechanganyikiwa hivi unavyoniona. Yaani nimeibiwa, yani wamenipora kila kitu.
Wakina nani basi ambao wamekuibia?
Wa huu mtaa wetu, yani wewe mpaka mchana.
Hebu tulia hapa. Keti, bila kuchukulia maji. Ngoja hapo nisimame. Sasa nieleze. Kumekuwaje? Maana siku ya leo umekuja yani kama umechanganyikiwa hivi.
Ni kweli nimechanganyikiwa. Ni sijui saa 4, sijui saa ngapi vile. Natoka kwa maa kule. Nashikashika hivi kingia hapa kwa mnio, kwa huyo kabila gani vile. Mdigo hivyo, mdigo mzito mzito.
Namjua.
Nakutana na mvulana mwingine hivi ananiambia, oh, sijui mimi nakutaka, sijui nini, sijui nini. Ah, mimi siseme nimempuzia mimi.
Rafiki yangu.
Nini?
Si ungemsikiza jamani kaka watu, mbona umempokea vile?
Ah, ningemsikiza nini? Sasa natembea tembea nakuta naibiwa pochi.
Mambo za huko?
Poa. Nzuri, sijui za huko.
Kati ya mimi na wewe nani mwenye roho mbaya siku hizi?
Ah, si roho mbaya, ni kazi.
Yaani hapa na pale basi kufika ntabu.
Kazi ni nyingi.
Vipi kaka Lesa alifika huko?
Kwani alikuja lini?
Basi pengine alisahau njia. Maana hapo kwetu kwenyewe pia alikuwa amepasahau.
Hajakuja kunitembelea.
Hajafika huko.
Alileta nini?
Ah, wewe nawe. Yaani kila akienda wataka kuletea zawadi. Haya, amekuja yeye, nguo zake na bagi lake peke yake.
Ah, mimi nilikuwa nauliza tu lakini si kwa ubaya.
Ratiba ni gani sasa?
Ni ile ile ya kila siku.
Si ndio? Basi tutaonana, acha mimi nijirudishe pale nyumbani.
Haya, sawa.